Haijalishi mahusiano yako ni mazuri kiasi gani, lakini zipo nyakati ambazo utajikuta unapata mawazo ya tofauti, na mawazo hayo yanaweza kuwa ni ya kweli au si ya kweli. Sasa ili kuweza kuondoa utata kuhusiana na mawazo hayo, kuna mwanasaikolojia na mtaalamu wa lugha ya mwili anayejulikana kwa jina la Philip Adcock, ambaye huyu ametoa mbinu rahisi za kisaikolojia ambazo zitakusaidia kuweza kubaini kama huyo mwenza wako anakudanganya au la. Na kabla ya kujifunza mbinu hizi, unapaswa kufahamu kwamba mbinu hizi si lazima ziseme moja kwa moja kwamba mwenza wako anachepuka au anakusaliti, bali zitakuwa na uhakika wa kufichua iwapo huyo mwenza wako anasema uongo au la kwa muda huo ambao utakuwa unamhoji. Kwa hiyo tuende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Naamini utajifunza vingi. Jambo la kwanza kabisa katika saikolojia, ili uweze kumgundua mtu ambaye anakudanganya au kuna kitu anakificha, muangalie usoni, au kwa lugha nyingine tunasema maintain eye contact. Macho huwa yanasema ukweli siku zote, kamwe hayawezi kudanganya. Kwa hiyo kama utagundua kuwa mwenza wako anaepuka kukuangalia usoni, basi hiyo ni ishara mojawapo ya onyo kwamba kuna jambo fulani baya linaendelea kichwani mwa mwenza wako. Na hata kama atajitahidi kukuangalia machoni, basi utamwona anapepesa macho yake kwa haraka sana na kuyapeleka pembeni pale anapokuwa anajibu swali au anapokuwa anaongea kitu chochote. Na swala hili huwa linakuja automatic. Hakuna mtu ambaye anaweza kucontrol. Hata wewe ambaye unafuatilia mbinu hizi unaweza ukasema kwamba kwa sababu nimezifahamu basi ngoja nikiwa anahojiwa nitakuwa najitahidi kumkazia macho usoni. Trust me, hutaweza. Yaani hiyo ipo kiasili, ndivyo Mungu alivyotuumba. Unaposema uongo, mwili huwa unakataa kabisa kusema uongo. Kwa hiyo automatic unajikuta tu hivi vitu unavifanya bila wewe mwenyewe kujijua. Mtu mwaminifu daima huwa anatazama machoni pale anapozungumza na anakuwa hana wasiwasi wowote wa kupepesa macho au kupeleka macho pembeni bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo endapo utahisi kwamba mwenza wako anakudanganya au anakusaliti, unapokuwa unaongea naye jitahidi sana kumwangalia macho yake. Ukiona anapepesa pepesa tu macho au anakosa confidence ya kukuangalia usoni, basi anza kumtilia mashaka. Mbinu ya pili ya kisaikolojia ili kuweza kumtambua mtu anayekudanganya au anayetoka kukusaliti, zingatia jinsi anavyopumua, yaani jinsi anavyozitoa zile pumzi zake, anavyozivuta na kuzitoa. Kasi ya kupumua ambayo si ya kawaida ni ishara ya tatizo fulani au wasiwasi. Kwa hiyo kama utaona mtu anapumua kwa haraka haraka isivyo kawaida, yaani unakuta mtu hajakimbia au hajanyanyua kitu chochote kizito, lakini unamwona anapumua na ile kasi ya upumuaji wa haraka haraka, basi hapo mtilie mashaka. Na wakati mwingine unaweza kukuta kuna watu wanakuaga na umakini sana kuhusiana na hilo. Ili aweze kuficha hiyo hali yake ya upumuaji, utakuta anajifanya anafikiria fikiria vitu. Utamuona tu kipindi unaongea naye atajifanya mara anaangalia juu au anafikiria kitu sana kwa muda mrefu. Hii yote ni ili kukufanya wewe usimgundue kwamba yupo katika hali ya kupanic. Kwa hiyo ili kukuchanganya usimgundue, anajifanya anafikiria fikiria, yani anajifanya hajapaniki, ame calm down, lakini kiuhalisia yupo katika hali ya kupaniki na anapumua haraka haraka. Kwa hiyo jitahidi sana kumchunguza, na ukiwa makini ni lazima tu utamgundua katika hilo. Mbinu ya tatu ya kisaikolojia, zingatia au focus kwenye maelezo anayoyatoa. Ikiwa mwenza wako anatoa maelezo mengi juu ya kitu ambacho hakihitajiki, basi hiyo ni ishara kwamba kuna kitu anakuficha. Yaani unakuta mtu umemuuliza tu swali, uko wapi? Badala ya kujibu labda niko hospitali au nipo sokoni, Lakini ataanza kuzunguka, unajua kuna foleni ndefu, halafu mvua imenyesha, barabara imeharibika, halafu njiani kuna watu hao wanauza mashuka, nimekutana nao, mashuka mazuri, sijui nini. Yaani anazunguka, alafu mwisho wa siku ndo anakuja kukwambia, mimi nipo hospitali. Sasa mara nyingi mtu anayejibu kwa staili hiyo anakuficha kitu au hicho anachokiongea sio cha kweli. Mtu mwaminifu atatoa jibu fupi tu, nipo hospitali au nipo sokoni. Basi hayo mengine labda kama ukimuuliza. Na watu wengi huwa wanaridhika na maelezo mengi. Yaani huwa wanahisi kwamba mtu akitoa maelezo mengi basi huyo ndiye mkweli. Lakini leo nataka nikuambie kwamba mtu anayetoa maelezo mengi kwenye jibu ambalo lilikuwa linahitaji maneno mafupi tu, huyo anakudanganya au kuna kitu fulani anakuficha, kwa hiyo hataki ukijue. Kwa hiyo hiyo nayo ni mbinu mojawapo ya kuweza kumtambua mtu anayekudanganya au ambaye ametoka kukusaliti. Mbinu ya nne ya kisaikolojia ya kuweza kumtambua mtu msaliti ni kusoma au kuangalia mwitikio wake wa uso. Mwitikio wa uso ni njia mojawapo ya kuelewa ikiwa huyo mtu wako anakudanganya au la. Wakati mtu anasema jambo la kweli, yaani mtu anapoongea ukweli, ujasiri au kujiamini kwake kutaonekana katika nyuso au uso wake. Lakini chochote ambacho kinaweza kuwa ni uongo kitamfanya mtu huyo akose kujiamini kwa kile anachokisema. Nadhani hapa mtakuwa mnanielewa vizuri zaidi. Ni tabia ya asili kwa mtu anayesema uongo kuto kujiamini kwa kitu chochote kile. Yaani hata anavyoongea utamuona mdomo wake anaufunga kwa nguvu ili asije hata akajisahau kwa bahati mbaya akaropoka kitu kisha akaumbuka. Pia unaweza kumwangalia hata katika nyusi zake. Kuna ile hali ya mtu akiulizwa swali alafu akasema ndio, kisha zile nyusi zikapanda juu. Sasa ukiona zile nyusi zinaendelea kukaa kwa muda mrefu juu, jua kabisa kwamba huyo anasema uongo. Yaani reaction inakuwa inachukua muda mrefu zaidi. Au kwa mfano mnaongea kitu halafu mkatabasamu au mkacheka, lakini ukamwona anaendelea kucheka kwa muda mrefu au tabasamu linaendelea kukaa kwa zaidi ya sekunde 10, jua kabisa huyo mtu hajiamini na anachokiongea sio cha kweli. Na mbinu ya tano ya kisaikolojia kuweza kumkamata mwenza ambaye amechepuka au anakusaliti ni kuwa na imani juu ya kile ambacho umekihisi. Yaani kama umehisi kwamba huyu mwenza wangu simuelewelewi, inawezekana ananisaliti au inawezekana kuna jambo baya linaendelea, basi kiamini hicho kitu ambacho umekihisi, ndipo mambo mengine yatawezekana. Inawezekana umehisi jambo ambalo linakusukuma uamini kwamba kitu fulani hakipo sawa, ingawa huna uthibitisho wa uhakika kuhusiana na jambo hilo. Sasa ni vizuri kusikiliza fahamu zetu na kuwa na imani katika silika zetu, kwa sababu mara nyingi huwa zipo sahihi. Yaani kile tunachokihisi mara nyingi huwa kinakuwa ni sahihi. Sasa unapokipuuza, hapo ndipo ambapo unakosa uthibitisho au unakosa ukweli kuhusiana na jambo hilo. Na unapoziamini hisia zako, ndipo ambapo utaweza kuchukua hatua nyingine zaidi ili kuweza kupata uthibitisho kuhusiana na jambo hilo. Lakini unapopuuzia, hata kufanya uchunguzi unaweza usifanye, utaishia tu kupuuza na utaliacha kama lilivyo. Chochote unachokihisi usikipuuze, huwa kina maana sana. Kifanyie kazi, lakini kifanyie kazi kwa kutumia akili, usiende kwa kukurupuka. Naamini mbinu hizi ni rahisi na zinatekelezeka kwa kila mtu. Zipo mbinu nyingi sana za kisaikolojia ambazo nimezitoa katika channel hii. Unaweza kupitia katika video zangu za nyuma ili uweze kujifunza zaidi. Jambo la msingi, hakikisha una subscribe channel hii ili pale ninapotoa tu video usije ukapitwa. Asanteni sana. Kama una maoni yoyote niandikie hapo chini nami nitakujibu.